Wakiwa wanadharau mamlaka ya kwamba bwana, nyie mtatuambia nini? Si umeona kwamba hapa katikati wakifanyaga makosa wanasema mtatuambia nini? Wanawategemea wanasiasa wakubwa, kwa sababu wanaamini kwamba hivi vilabu vinapendwa na wanasiasa wakubwa, Yanga inapendwa na wanasiasa wakubwa, kwa hata likitokea lolote watatetewa. Si bila vizuri eh? Kwamba yani hili swala litatetewa kwa namna yoyote ile, lakini pili wanaweza wewe ukiwachukulia hatua kama ni rais au nini, labda wanaweza kukufanyia fitna mpaka ukaondoka. Kuna hicho kitu ambacho ni kibaya zaidi.
Kama kawaida, mtazamaji wa Suma Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo kutoka hapa Suma Media. Mimi ni Sport Lady Queen of the Pitch, nyuma ya kamera ni Suleiman, nipo na mbuguzi wa soka kuja kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kabwe, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema, mbona uko busy sana?
Ah, sipo busy. Wewe ndio uko busy, umeniwahi hapa eh?
Lakini na wewe unanisikiza mimi sasa, naona kama kuna ubize fulani hivi. Mambo yanaendaje ndugu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Sasa Kabwe, hapa moja kwa moja tuzungumzie ishu ya kiungo wa Young Africans Pacome, juzi ameumia, lakini tumeona kuna baadhi ya timu zimeenda kumuona hospitali. Watu wanalalamika kwa nini wekundu wa Msimbazi hawajaonekana wakati kwenye mpira unaambiwa play fair be positive.
Ah, sasa hiyo inatokana na mahusiano ya taasisi na taasisi, lakini pili ni wao wenyewe kama taasisi, kwa sababu sio lazima kwenda, sio vizuri, sio lazima kwenda kwa sababu kila mtu na utashi wake. Lakini kila timu pia na mipango yake. Walioenda tunawapongeza kama sehemu ya fair play, kwa sababu mpira wa miguu ndivyo ambavyo unavyotaka hivyo. Lakini kwa hivi sasa walipofika Simba na Yanga, unajua kwa nini mambo kama haya yanatokea na huwezi kuona labda hivyo, labda tusubirie pia, labda bado ni mapema, si vizuri, inawezekana labda baadaye wakafanya kitu, lakini kiuhalisia inatokana, hiyo yote inatokana na kwamba sasa hivi Simba na Yanga kumekuwa kuna uadui, kumekuwa kuna uhasama,
Sio upinzani tena.
yaani upinzani. Sasa huo upinzani sasa ndio umekuwa upinzani tena, umekuwa sio utani wa jadi, umeona eh? Umekuwa ni upinzani, yani ubaya ubaya, yani ilikitokea kwako baya fresh, likitokea kwangu baya fresh, ndio imefikia sasa hivi Simba na Yanga wamefikia kwenye hatua hiyo. Ule utani wa jadi ambao walikuwa wanajinasibu nao haupo tena, na kuna baadhi ya watu wachache ambao ndio wamesababisha hicho kitu. Wengine kabisa wapo kwenye timu hasa. Unajua, kwa mfano kama issue ya Pacome ni imekuja wakati mbaya ambao kiuhalisia unaona mpaka mashabiki wa Simba wana kisasi, kwa sababu kumekuwa kuna utani fulani hivi wa ajabu ajabu wa kipuuzi ambao hadi viongozi baadhi wamekuwa wakiuentertain, si unaona vizuri. Wakati Chama alipoumia, baadhi ya mashabiki wa Yanga, sio wote, baadhi walionekana kufurahia kuumia kwa mchezaji wa Simba. Kile kitendo nafikiri mashabiki wa Simba na viongozi hawakukifurahia, si unaona vizuri. Na ndio nilikuwa nasema kama kuna vitu vya kipuuzi ambavyo vinavyoendelea mpaka hivi sasa kwenye mpira wetu ni pamoja na hilo. Lakini pili, kitendo cha Pacome kuumia, kwa sababu tayari washajitengenezea mazingira ya kwamba sasa hivi hakuna utani wa jadi, ni ubaya ubaya, na wenyewe wameona walipize kwa staili hiyo kufurahia. Japo nimeona wengine wamepokea positive sana, tena mashabiki ambao wana umaarufu mkubwa tu, umeona kina K, kina GB 64, wote nimeona baadhi ya mashabiki, lakini walikuwa wanatoa pia na onyo ya kwamba walichokifanya watani zao wa jadi ambao sasa hivi ni mahasimu Yanga hakikuwa ni sahihi kwa Mwamba Lusaka Chama, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu nje ya dakika 90 ni mchezo ambao unaleta amani, ni mchezo ambao unatengeneza connection baina ya watu na watu, ni mchezo ambao unasababisha watu wanapata riziki, ni mchezo ambao una vitu vingi ambavyo ni positive zaidi. Lakini hivi sasa kama umegundua, kumekuwa kuna tabia fulani hivi za ajabu, yani watu wanaofanya huu mchezo kama sehemu ya uadui. Watu wamebadilisha mchezo wa mpira wa miguu kuwa mchezo fulani hivi wa kichawa, yani kwamba yani ukikosea hutakiwi kukosolewa, uwe ni mbaya. Hizi timu mbili Ukisema ukweli watu wanahisi huwapendi, si vizuri? Yakitokea matatizo kwa huyu hawa wanafurahi, yakitokea matatizo kwa huyu hawa wanafurahi. Kwenye swala la fedha hakuna ushirikiano. Yaani kuna mambo mengi ya ajabu ajabu ambayo kiuhalisia ukianza kuyafuatilia kiukweli yanaonyesha kabisa huko mbele kutakuwa kuna uhasama mkubwa. Yaani badala ya ule utani wa jadi sasa unaenda kuwa uhasimu, na mwisho wa siku utaenda kuwa uadui mkubwa sana, kitu ambacho ni kibaya sana. Na hii kuna baadhi ya viongozi wame entertain hichi kitu. Yaani imeonekana kama ni vita vile, kumbe ni vitu tu vya kawaida ambavyo kiuhalisia watu wanatakiwa waelewe mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa burudani. Kwa likitokea tatizo kama lililotokea la Pacome, likitokea tatizo kama lilivyotokea la Chama, sababu inabidi watu wa play fair, watu waombeane, kwa sababu leo hii haya Chama akiumia, wewe unapata faida gani? Wewe ukifurahi unapata faida gani? Ili iweje sasa? Sana sana si familia yake ndio itaanza kuhangaika. Kwa hiyo wewe furaha yako ni kuona familia yake ikihangaika, si ndo maana yake? Sasa hiyo ni roho gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Kuna wajinga wajinga wengi wameingia kwenye mpira wetu ujue. Kuna watu fulani wajinga wajinga wako kwenye mpira hivi sasa wanazingua kishenzi yani. Yaani sijui hata wametokea wapi. Sio vizuri. Lakini haya Pacome akiumia wewe ukifurahi, wewe unapata nini? Sio vizuri. Kwa hiyo unafurahi yeye kupoteza karia yake. Unafurahi familia yake baadaye ianze kuhangaika kwa sababu walikuwa wanamtegemea yule, ana familia. Sio vizuri. Kipaji chake kile. Kwa hiyo wewe furaha yako ni kuona kwamba yule anaangamia, acheze tena mpira, asaidie familia yake. Si ndio maana yake? Sasa wewe tunakutema kama una roho mbaya, ufai kwenye jamii. Kwa ina maana hata siku ikitokea hata mtu wako wa karibu anaweza akapata matatizo, wewe ukafurahia. Kwa ni tabia tu za kishamba ambazo kiuhalisia binafsi nafikiri ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wameamua kuzitengeneza hizo, kuufanya mpira wa miguu kuonekana kwamba ni uadui haswa Tanzania. Lakini mpira wa miguu haupo hivyo. Hizo sio tabia zake. Hizo sio tabia zake kabisa yani. Kama mtu anaona hawezi kushabikia mpira wa miguu, hawezi kukubali ukosoaji, hawezi kukubali kuzomewa, aache aende akashabikia hata Lede au akatafuta mchezo mwingine akashabikie. Sio lazima ushabikie mpira.
Sawa, Kabwe, jumba la maajabu mara mbili mfululizo. Pengine hii inaita tafsiri gani kwenye soka letu la Tanzania?
Uhalisia ni kwamba mazoea hujenga tabia, na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unajua inatokea mara mbili kwa sababu tayari kuna tabia za dharau ambazo zimeshaonyeshwa na Yanga wakiwa na dharau mamlaka ya kwamba bwana nyie mtatuambia nini? Si umeona kwamba hapa katikati wakifanyaga makosa wanasema mtatuambia nini, wanawategemea wanasiasa wakubwa kwa sababu wanaamini kwamba hivi vilabu vinapendwa na wanasiasa wakubwa, Yanga inapendwa na wanasiasa wakubwa, kwa hata likitokea lolote watatetewa. Si bila vizuri kwamba yani hili swala litatetewa kwa namna yoyote ile. Lakini pili, wanaweza wewe ukiwachukulia hatua kama ni rais au nini, labda wanaweza kukufanyia fitna mpaka ukaondoka kuna hicho kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kama tukiongoza mpira wetu kwa staili hiyo, kwa staili ya kuogopana, kwa staili ya kutishana tishana, obviously huu mpira huwezi kuendelea. Na ndio maana unakuta sasa utawala unakuta labda timu moja, timu mbili, si bila vizuri, kwa sababu kuna mazingira ya hovyo ambayo tumeamua kuya entertain, na mojawapo ni hilo la timu kwenda kubadilishia nje ya uwanja wakikodisha nyumba, si vizuri. Lakini pili, ukitaka kujua kwamba TFF na bodi ya ligi ni dhaifu sana na wana matatizo, fikiria Yanga mara ya kwanza waliwapiga faini. Ina maana kitendo cha kuwapiga faini walidhihirisha ya kwamba Young Africans walikosea, si ndio maana yake? Lakini hakukuwa na statement yoyote kwamba labda kwa nini Yanga waliamua kwenda kubadilishia nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo nje ya uwanja. Hakukuwa na statement yoyote. Ina maana kumbe Yanga walifanya makusudi. Yanga mara ya pili wanarudia tena. Sasa hiyo haiwezi kuwa bahati mbaya.
Kuna namna.
Yes, kuna namna. Walitakiwa watuambie kwa nini hao wanakimbia kubadilishia nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa nini?
Watakiwa watuambie. Lakini pili, kwa nini wanarudia mara mbili? Yaani unaweza ukashangaa kwa sababu si msimu umeisha. Na kuhakikishia unaweza ukashangaa hili swala likaishia hivyo hivyo.
Bila majibu.
Bila majibu wala watu kuchukuliwa hatua yoyote, kwa sababu mpira wetu unaendeshwa kiselasela sana. Kitu ambacho kwa mtu ambaye anapenda mpira kabisa, na ujue sasa hivi dunia imebadilika sana. Teknolojia ipo juu. Tunaona wenzetu wanavyofanya, tunaona mpira unavyoendeshwa. Na mimi nimekaa kwenye mpira kwa muda mrefu sana, naujua mpira sana, naona yani nishaona mifano mingi sana. Kwa hiyo kama huoni mabadiliko unaona kabisa kumbe kuna shida.
Lakini wenyewe Young Africans wanasema mle dressing room waliona kuna shida, ndio maana wakaenda kwenye ile jumba kwa mara ya pili.
Ndio mamlaka walipaswa sasa kutoa taarifa. Walipaswa kutoa taarifa kama kuna shida, na kama kuna shida wenyeji wa ule mchezo walipaswa kuchukuliwa hatua, kwa sababu wao ndio wapo pale na wao ndio walikuwa wanauandaa ule uwanja, sio vizuri.
Ndio.
Lakini kama hukuwachukulia hatua wenyeji, haikutoka taarifa yoyote, sio vizuri, na hawa wanalalamika kulikuwa kuna shida, tutaanza kujiuliza kuhusiana na nyinyi viongozi, uwajibikaji wenu upoje? Sio vizuri. Kwa mwisho wa siku kumbe hawa wanaweza wakafanya hata jambo kubwa lolote baya na bado wakaachwa na maisha mengine yakaendelea.
Na bado wakawa.
Sio vizuri. Na ndio maana unaona hata kuna tetesi za kwamba kuna upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu, sijui kuna wachezaji wanabeti. Hakuna hatua yoyote inayochukuliwa kwa sababu watu wanaogopana. Yani kumbe ina maana kumbe ukiwachukulia watu fulani hatua ambao ni kubwa zaidi, wanaweza wakafanya nini? Wanaweza wakakunandii, wakakusuu wewe na wakakuondoa labda kwenye kiti chako hicho ulichokaa labda cha urais, cha uwenyekiti au cha nini hivyo. Si vizuri? Kitu ambacho kwangu mimi
Pengine hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wao wasitoe maamuzi kamili.
eh?
Nasema pengine hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea viongozi wasitoe maamuzi kamili ama kutoa adhabu ambayo itadumu kwa muda mrefu.
Yes, kuogopana, kwa sababu mimi siamini kwamba wale wanashindwa kutoa adhabu. Siamini kama wanashindwa kutoa adhabu kali ambayo inaweza kakomesha kabisa hivi vitendo, siamini. Na ukizingatia kanuni zenyewe zinatengenezwa na vilabu. Kwa hiyo wanatengeneza kanuni za kujidefense wao ili waendelee kufanya mambo ya ajabu ajabu. Umeona watu wanaroga. Alafu ukiuliza huo uchawi unawanufaisha nini? Hakuna chochote. Kila siku wanapigwa faini. Mpaka mimi najiulizaga, hivi hawa kila siku wanaroga, wanapigwa faini, huu uchawi unawanufaisha nini?
Na bado utawe.
Wewe hujawahi kujiuliza kweli?
Nishawahi kujiuliza kama wewe unavyojiuliza.
Sasa mbona huo uchawi wenyewe hauwasaidii hata kuchukua ubingwa labda klabu bingwa barani Afrika? Eh? Mbona huo uchawi hausaidii? Yaani kuna vitu vingine vya hovyo kweli kweli. Ah, basi tusaidieni tuchukue sisi AFCON basi Tanzania. Tusaidieni basi tufike hata kombe la dunia yeye kupitia huo uchawi kama una manufaa yote.
Kupitia huo
Lakini kutwa wanafanya na wanapigwa fine. Sasa ina faida gani? Mambo ya kijinga sana. Ni basi tu mambo ya kuogopana. Ila kama kusingekuwa kuna kuogopana na kuhakikishia, watu wangechukua hatua zinazostahiki na ili swala lingekomeshwa. Lakini linakomeshwaje wakati watu wanaogopana? Umeona? Na hamna uweledi, matokeo yake ndo kama hayo sasa. Watu wanafanya makosa, wanarudia tena kufanya makosa, utaniambia nini wewe? Alafu wakipigwa faini, mashabiki wanachanga, mashabiki au pia ikitokea pia kama kosa ni kubwa, umeona mashabiki wanatia pressure na wale wanaingia upepo, wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
imeshazoeleka.
Binafsi mimi nafikiri kuna eneo mpira wetu unachezewa sana, kitu ambacho ni kibaya sana.
Sawa, Kabwe, ligi kuu Tanzania bara imetamatika rasmi. Sasa hivi macho ya wanasimba yanaangalia visiwani Pemba. Kutakuwa na game Jumamosi na kiingilio umekiona? Kiingilio cha kawaida 3,000.
Kwa Pemba ni sawa. Pemba ujue, ngoja nikwambie kitu. Zanzibar uchumi wao upo chini sana. Na Pemba ni mbali. Pemba ni mbali. Kwa hiyo ni ngumu kuweka vile vingi ambavyo vipo huku. Si mna vizuri. Kwa hiyo